J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kuna vitu vingi vya kuzungumza kwenye huu mchezo, lakini kwa kufupisha mazungumzo, Yanga wana wachezaji wengi wenye maturity, waliopevuka na wenye quality kubwa kwa kiasi kikubwa kulinganisha na Namungo Football Club. Of course I do respect Namungo na balance ya kikosi chao. Walianza na wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa katika soka la Tanzania. Angalia Deogratias Munishi Dida, ni goalkeeper bora sana kwa muda mrefu, kashacheza Yanga, kashacheza Simba, kashacheza Azam, timu zote kubwa, so anajua pressure ya mechi kubwa kama hizi, na ndio maana ulimuona ile dakika 15 za kwanza mpaka 30 alikuwa yuko vizuri sana na alikuwa anacheza kwa makogo kiasi kwamba anaonyesha kwamba hana pressure. Akina Kichuya kashacheza Simba, kashaifunga Yanga uwanja wa Mkapa mara nyingi. Ukiangalia mtu kama Domayo kashacheza Yanga, kashacheza Azam, umeangalia eh? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Kuna wale ambao kidogo walikuwa ni wachezaji wapya kama akina Ibrahim Abdallah Mkoko yule striker. Labda mtu kama Emmanuel Chazi hajacheza mechi kubwa sana kama hizi, lakini Yanga wana wachezaji wengi ambao experience yao ni kubwa. Djigui Diarra, Juma Shaban, Sodaya Bemba, Kibwana Shabani. Katikati ukiangalia Dr. Khalid Aucho amerudi, Mudathir Yahya mbele, Mayele. Kwa hiyo balance ya Yanga ni kubwa zaidi na wana quality kubwa, na ndio maana walitafsiri makosa ya Namungo na kupata magoli mawili ambayo yamewapa ushindi kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Nimepata bahati ya kukutana na Mayele, kukutana na Yannick Banga baada ya mechi, wanaambia say ligi imekuwa ni ngumu na mechi ni ngumu. Kuanzia dakika ya 60 70 baada ya magoli yale mawili, kuna wakati Namungo alikuwa na total dominance. Yaani Yanga walirudi nyuma. Ni nadra sana kuona Yanga anarudi nyuma kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanacheza behind the ball kwa sababu Namungo yani wanashambulia kama yule bwana aliyeshambuliwa na nyuki wa punde si punde. Muda wote wapo. Of course ilikuwa ni mechi nzuri ambayo quality ya Yanga ya mchezaji mmoja mmoja, lakini total team imecheza vizuri. Wamewawini Namungo katika experience ya kutumia nafasi. Wao walipata nafasi wakashindwa kutumia, so tumeenjoy kuona mechi nyingine nzuri ya NBC Premier League.
Toka Mudathir amejiunga na Young Africans ameendelea kucheza michezo mbalimbali. Hii leo tena amecheza na Daktari Khalid Aucho mchezo wake wa kwanza. Hiyo partner ya hapo katikati ilikuwaje?
Haikuwa nzuri sana, haikuwa mbaya sana, ilikuwa ni moderate performance. Unajua Mudathir Yahya kwa muda mrefu amecheza na Salma Abubakari, Mido Bamia, Kisituli, Sure Boy, Babu Kaju. Wanafahamiana kuanzia movement kwamba nikienda hapa nitaenda pale, kwa sababu amekaa Azam kwa muda mrefu sana. So Aucho anacheza kwa mara ya kwanza na Mudathir Yahya wamecheza vizuri of course. Unajua Aucho ni mchezaji ambaye ana composure kubwa eneo la kati, ana utulivu mkubwa, ana maarifa makubwa, anajua kupiga pasi na ana uzoefu mkubwa sana. So ilikuwa ni rahisi kwa Mudathir Yahya kutengeneza partnership na Khalid Aucho. Of course haikuwa bora kwa kiwango cha kutisha sana, lakini wamejitahidi kukopa na kwenda pamoja. Kwa hiyo bravo kwa wachezaji wakubwa, siku zote wanatafsiri mwenzako anataka nini, hata kama ndo mnakutana kwa mara ya kwanza.
Juma Shabani katuashia taa kutuonyesha michuano ya kimataifa inakaribia kwanza.
Juma Shaban, yani yeye kama jana na leo, he is superb always. Ni beki bora sana wa kulia, na kama ni mgeni ukafika, kuna muda unaweza kusema yule winga wa Yanga wa kulia ni balaa, kwa sababu muda wote anapepea, anajua kumimina mitungi, ni mtu anayepiga chenga. Amewatapisha watu nyongo leo, kwa watu wamekaa wakahitaji magodoro, bahati mbaya mpira hautakiwi kulala. Amecheza vizuri kama kawaida yake, na yeye kuna muda alipata pressure eneo lake, aliruhusu wapinzani wakaingia waka create nafasi wakapoteza.
Lakini yeye ni mchezaji bora, kashafanya makubwa akiwa AS Vita Club, timu ya taifa ya Kongo, ashatwaa ubingwa wa CHAN, yupo ndani Juma Shaban, na amekuja Tanzania, amekuwa na mwendelezo wa kiwango bora. So kwangu mimi ukiniambia amewasha taa kijani, ni zaidi ya taa kijani. He is super always, yani yeye ni bora muda wote, ni miongoni mwa walinzi bora wa NBC Premier League ambao kila mtu akimtazama anasema hii ni quality ya foreign players tunaotaka kuwa nao Tanzania. Ingawa timu zote ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa, Yanga na Simba, wote wana kazi ya kufanya. Yanga kuna nafasi wanaruhusu wapinzani wanawashambulia sana. Sasa ikiwa unaruhusu kutengeneza nafasi kwa mpinzani za makosa ya mtu mmoja mmoja kwenye mashindano ya kimataifa ni hatari kubwa. Fikiria unacheza na TP Mazembe, miongoni mwa timu bora kabisa barani Afrika, mabingwa mara 5 Afrika. Ukifanya makosa kama yale watakuadhibu, kwa sababu ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika is not about total football, sio ball possession kwamba sisi tumemiliki 70%, so what? Watu wana create nafasi, wanakutundika moja, wanarudi nyuma, wanacheza kwa tahadhari, unakuja unakuja, wanakufanya counter attack, wanakumaliza. Kwa hiyo Yanga wanapokuwa na attack, kuna muda na wanatengeneza spaces nyingi za wapinzani, create nafasi za, ndio maana Namungo kuna muda walikuja kama nyuki wakawafanya Yanga warudi nyuma na wakawa wamechanganyikiwa. Kuna muda unaona mpira unazagazaga kama wamepata wenge hivi. Hasa kwa timu kubwa kama Yanga haihitaji kuwa na mistake za namna hiyo, inabidi wazipunguze. Of course mpira ni mchezo wa makosa, kukosea kupo, lakini kuna ile kupunguza makosa, kwamba kuna makosa ambayo ya mchezaji mmoja mmoja na ya mfumo yapungue, ili unapokwenda kimataifa uwe na uwezo wa kushindana na watu waliokuwa bora.
Tuanzie goli la kwanza la Dickson Job kwanza, movement yake na ulivyolitangaza.
Mwanzoni nili anticipate Mayele ndo ameruka kichwa, ndio maana ukisikiliza ile first action nilimname Mayele kama scorer kwa sababu ilikuwa ni tight. Unajua mimi na view from far, lakini Dickson Job ni mara chache kumuona yuko kwenye lile eneo kwa nafasi yake anayocheza. So wakati mwingine when I anticipated kwamba Mayele, nika Mayele inakuja shot, nikagundua ni Dickson Job rather. So nilisahihisha. Unajua ukiwa mzoefu kuna namna unavoua, so kwamba hapa nimevuruga ili mtu asigundue umekosea. So akawa amefunga goli ambalo kwanza Dickson ni kutoka Wafupi Media ya Yanga. Wafupi Media inaundwa na Dennis Nkane, Dickson Job na Kibwana Shomari. Ni wafupi kweli, sio mchezo, ni wafupi kweli wale. Mfupi kuruka kama alivyofanya Dickson Job eneo kama lile, walinzi warefu. Unajua Christopher Orichum wa Namungo yule beki ni very tall, au sio? Ukimwangalia beki mwingine Abdul Malik Majid ni warefu, ameruka katikati yao akaitafuta engo ya pili ya Deo Munishi ambaye hakuwa na nafasi. Absolutely fantastic goal. BBD, big brain defender, akili nyingi. Football is all about timing, sio mfupi. Messi alishawahi kuruka mbele ya Van Dijk. Mtu mrefu anaweza akakufanyia kitu chochote. Kwa hiyo timing kwamba huu mpira unaenda wapi, mimi naweza nikaruka kuanzia wapi, ndio alichowamaliza. Na Dickson siku zote kwenye timing na akili ya kichwani ni fahari ya Tanzania. We enjoy kuona beki wa kiwango chake. So mjomba amefanya kazi kubwa.
Kibwana tolala leo.
Kibwana leo halali na pia atataniwa sana Dickson Job. Wale ni watani. Kwa hiyo leo Kibwana kila kilala tu anapelekewa simu sikioni. Dickson Job brother.
Sauti ya radi ndio ipo hapo.
Basi bwana tulale kabla kulala. Angalie mpaka asubuhi goli. Sababu of course mwamba wa Gadugu sio mtu wa kumletea mzaha kwenye mpira.
Stephane Aziz Ki.
Deo ni kama mchungaji ambaye mnaenda kanisani Jumapili mnakuta kanisa meliuza halipo, au shekhe msikiti umeuzwa. Ndio alichokifanya Deo Munishi. Back pass ya Shiza Kichuya, lack of concentration, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kutulia kucheza mpira kwa kuosha mbali. Anaucheza mpira anampa sadaka, na wanasema toeni sadaka ili watu wabarikiwe, na wananchi wamebarikiwa katika nafasi ambayo Stephane Aziz hawezi kukosea, ni maeneo kama yale. Of course afunga goli zuri ambalo lime cement uongozi wa Yanga kwenye ule mchezo na pressure ikapanda.
Namungo alikuwa na magoli mawili ya kufunga katika mchezo ule wa Apate Yanga. So ilikuwa ni goli zuri ambalo Stephane Aziz Ki ametumia makosa ya nani? Ya golikipa. Sema one mistake one goal. Mchezaji mkubwa ukikosea na kumaliza, lakini mchezaji mkubwa anaweza kakosea pia katika nafasi ambayo unahisi ni goli. It is like Mayele alivyopoteza nafasi ya mwisho ile. Mimi kwenye commentary booth I know Mayele. Yaani Mayele unaweza kumficha uwanjani lakini anakuwa kama nyoka kwenye tenga. Unaweza kumweka nyoka kwenye tenga, atachomoza tu nafasi kidogo, huyu hapa. Alipata nafasi nzuri kuliko zote. Mimi kwa akili yangu nilihisi kabisa hii ni goal. So nilikuwa nimesha stretch koo langu naenda kutangaza goli la 16 Mayele off target. Nilipomwangalia kwenye close up shot alivyo freak ule mpira, ye mwenyewe aliuma mdomo akahisi kabisa nimekosa kwa sababu alikosea vipimo. Ikawa ni off target. Nikukutana naye nikamwambia, baba vipi? Kaambia mpira tu bwana, imekuwa bahati mbaya. So wananchi wamefurahi, goli 2-0, point 3 muhimu, wanaendelea kuwania ubingwa na wanawapa kibarua kizito watani wao wa jadi. Sema manake ukishinda wanashinda, ukishinda wanashinda. Sasa siji ikawa mpaka mwisho mkajikuta kila mtu kashinda mechi zake, mkahesabu wewe ukawa umelala chali.
Kwa hiyo Mayele anamfanya Moses Phiri huko aliko aendelee kushusha pressure, maana magoli yaongezeke.
Bado mechi zipo. Amemwacha kwanza goli 5 nyingi hizo unajua. Alafu Moses Phiri bad luck kwake yuko ana injury. Hatuna uhakika naweza karejea lini. Ana train na team, lakini juzi nimesikia kwenye mahojiano na waandishi wa habari kule Bunju, anasema bado ana maumivu na hayuko tayari kwa ajili ya mechi hivi sasa. So ukitoka kwenye injury ya muda mrefu kama yeye mawili, unaweza ukarudi kwenye kiwango chako au ikakuhitaji muda wa mechi kadhaa kurudi kwenye makali. Wakati wewe unajitafuta kurudi kwenye makali, mwingine yuko fit 100% anaweza kascore, sio? Kwa hiyo Moses Phiri ana kazi ya kufanya akirejea kuweza kutafuta kiatu cha dhahabu, na kiukweli sio yeye na washambuliaji wengine ni ngumu kubatu na Mayele msimu huu, kwa sababu utahitaji ufunge at least kila baada ya mechi mbili au kila mechi ufunge, kwa sababu yeye tayari ameshaweka gap kubwa. Ingawa na yeye asipofunga anaweza kumfikia, kwa sababu ikitokea mtu akafanya akapiga hat-trick mechi moja akapiga hat-trick kama na 10 kwa 13, siku nyingine akafunga mawili na 15, mnapumuliana, kila mtu yupo yupo, unaona hii balaa sasa. Inabidi na yeye akaze msuli ili apate kiatu, kwa sababu last season kakipoteza mechi ya mwisho kama nakumbuka, magoli 16 nyuma ya George Mpole. Kwa striker kama yeye kwanza ameshafanikiwa kwa sababu anakaribia kufikia rekodi ya msimu uliopita na mwendelezo mzuri. So na nahisi msimu huu akiendelea kukaza anaweza akachukua kiatu cha dhahabu.
Mwamba Malila, staili ya uchezaji wa mlinda mlango.
Kwanza ujambo bwana Alhaj Zuberi, niambie bwana mambo ya Yoma anasemaje?
Mimi sijambo chef. Naam. Mambo mazuri. Umeiona staili ya mlinda mlango Deogratias Munishi mwanzoni kabla hajafungwa goli la kwanza. Alikuwa kama anavibweka vibweka hivi. Ilikuwa inakupa tafsiri gani ile?
Ni kuna magolikipa wachache nitawataja wa Tanzania ambao wana hizo staili za kufanya masihara, hasa pale ambapo timu yake inafanya vizuri. Kwanza tafsiri ya yale ni kuwatoa mchezoni wapinzani, lakini pia ni kuonesha kwamba ana confidence. Maana kuna muda anadaka mpira mwepesi analala chini. Ile ni kujaribu kupunguza tempo ya mchezo. Tumeshaona Juma Kaseja amefanya mambo kama hayo sana, lakini Shabani Kado ni mtu wa kufanya sana hayo mambo. Deo Munishi, Jeremia Kisubi nafikiri anaweza kawa anaongoza kwa kipindi cha karibuni, yeye ndo kabisa anaweza kalala ukampa na kisuli kabisa. Lakini ile inakuwa ni kupunguza tempo ya mchezo na kuwaharas wapinzani, ingawa ukishafungwa kila kitu kinabadilika. Yule yule aliyokuwa anafanya vibweka, vikorombwezo sasa havina maana tena. Ana push team, anaanzisha haraka haraka. So kwa goalkeeper kama Deo Munishi hana pressure kwa sababu ana uzoefu mkubwa wa kucheza soka ya Tanzania na alikuwa anaonyesha kwamba yupo kwenye comfortable zone licha ya kwamba anacheza na mabingwa watetezi na vinara wa NBC Premier League. Mimi am Deo Munishi, no problem, no doubt, mimi ni goalkeeper mzuri, ingawa alivyofungwa crazy goal naita ile, very poor, kwa sababu ule mpira kwa level yake angeuweza kuutuliza na kuupiga mbali zaidi. Sasa unamuona striker yule pale anacheza. Of course wanasema football ni mchezo wa makosa, yeye mwenyewe anajutia. Wakati natangaza ilipigwa ile extreme close up shot, ninyi mmesoma mnajua.
Tunaelewa.
Alipiga, alitoa na gloves zake, jasho jembamba limemtoka, yeye anawaza kwamba usiku mbaya. Amewachuza wenzie, of course ni kitu kibaya kwake, lakini that's football, that's football.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.